Nikukaribishe sana katika dakika 60 kama ndo kwanza unafungulia runinga yako. Hii ni TV3 channel namba 131 kwa wale wanaotumia antena, lakini dishi ni channel namba 197 ndani ya Star Times. Habari nyingi sana ambazo nimekuandalia hii leo, na lengo ni kuhakikisha kuwa nakata kiu yako ya kimichezo kwa kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimejitokeza katika kona zote za dunia. Bado Masau Bwire anasubiri simu ya Simba ili kwenda kuchukua viatu vilivyoachwa na Haji Sunday Manara vya usemaji wa klabu ya Simba. Utakumbuka kaimu aliyekuwa pia kikaimu nafasi hiyo naye tayari ameshaachia ngazi, kwa hiyo nafasi hiyo iko wazi. Akizungumza mara baada ya kupokea kichapo cha bao 1-0 na Walima Zabibu kutoka Dodoma, amezungumza Masau Bwire na akashusha lawama zake kwa waamuzi katika mchezo huo, akiwa analalamika kuwa kama maamuzi yangekuwa sawasawa basi Ruvu Shooting wangepata matokeo mazuri kabisa. Lakini mara baada ya kuzungumzia mchezo huo pia akazungumzia zile tetesi ambazo zinamhusisha yeye kwenda katika kikosi cha Simba Sports Club kwa nafasi ya usemaji, na hapa akawa anasema anasubiri tu Simba wazungumze.
Hakuna tatizo, ni hali ya mchezo na mpira siku zote matokeo hayo yanapokuwa yametokea lazima uyakubali. Unaweza ukacheza vizuri lakini bado matokeo yakawa tofauti na ulivyotarajia. Lakini kikubwa ambacho napenda tu kuwaeleza bodi ya ligi TFF ni kujaribu kusimamia hizi kanuni vizuri, kwa maana kwamba makosa ambayo yanafanyika yakagharimu upande mmoja yanaweza yakaondoa morali za watu, yakaondoa uwezo wa watu, yakaondoa imani katika kile ambacho watu wanakiamini. Nikimaanisha kwamba wale wanaotafsiri sheria 17 za soka wajitahidi kuzitafsiri vizuri. Haya ni mashindano, huu ni mpira wa miguu, ndo tu kwanza tumeanza. Sasa tukianza kwa kusonda watu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa kweli ni jambo ambalo litasikitisha sana, litasikitisha sana. Nina matukio kadhaa ambayo pengine yananifanya nizungumze hivyo. Ukiangalia goli lile lililofungwa kwa upande wetu na ikasemekana ni offside, nendeni mkajaribu kulirudia tena, kulitazama, muone ukweli wa offside hiyo au kulikuwa na kitu gani. Lakini pia kulikuwa na tukio jingine, mchezaji wetu alichezewa rafu. Alivyochezewa rafu, bado tulikuwa katika umiliki wa mpira na tuko katika nafasi ambayo inaweza ikatupatia chochote katika namna ambavyo mpira ule ulikuwa. Lakini mwamuzi alipiga filimbi akapeleka kule mpira ulikotoka. Nini maana ya advantage? Na ni refa ambaye anaelewa, ni muda mrefu yuko katika maamuzi haya. Ligi ni nzuri, ligi ni tamu, ligi na ushindani, lakini tutazame namna tunavyoisimamia. Tusianze mapema na ligi ikaonekana kwamba pengine kuna waliopangwa kupata matokeo chanya pale wanapokuwa wanayahitaji, hata kama uwezo wa kuyapata hawana.
Jana golikipa wa Biashara James Setuba amelala akiwa na mipesa ya kutosha, na hiyo ni baada ya kunyaka ama kusema kuokoa ile penalty dakika za mwisho kabisa ambayo ilipigwa na John Bocco katika mchezo ambao uliwakutanisha Biashara United dhidi ya Simba ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo huo Simba walipata penalty dakika za mwishoni kabisa na ikaenda kupigwa na nahodha John Bocco, lakini ubora wa golikipa wa Biashara United James Setuba ukaisaidia timu yake kupata walau alama moja dhidi ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tazama namna ambavyo mashabiki walimzawadia pesa za kutosha baada ya kufanya kile ambacho alikifanya kwa dakika 90. Na sasa tunaelekea katika maskani ya Simba huko Msimbazi, ambapo taarifa rasmi hii leo imetoka, ambapo Mohamed Dewji ameachia ngazi, ambapo alikuwa akishikilia nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, na sasa ameachia nafasi yake na amemteua Salim Abdallah Try Again kuchukua nafasi yake hiyo ya mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, kama ambavyo anaeleza mwenyewe.
Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza klabu na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdalla Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdalla Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba. Huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana, kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila la heri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hivyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba. Simba nguvu moja.
Ticha Moze, karibu sana na umesikia kile ambacho amekizungumza Mo. Unadhani hii inatoa tafsiri gani sasa?
Ni muda mwafaka. Ni kwa muda mrefu sana kumekuwa na maneno mengi mengi kwa hizi nyadhifa mbili ambazo Mohamed Dewji amekuwa akizihodhi kwa takriban miaka 4 akiwa kama mwekezaji, lakini pia akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Of course hata upande wa pili ambao ni watani zao, ukiangalia maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa mtaani, unaona kwa picha ya uhalisia wakati mwingine ilikuwa inaleta kama mgongano wa kimaslahi. Of course ukisikiliza kwenye kauli zake mwenyewe, tunafahamu Mohamed Dewji ni mfanyabiashara mkubwa sana barani Afrika licha ya Tanzania. Kwa hiyo ana mambo mengi, kwa hiyo yawe anasafiri.
Na mwenyewe amesema mara zote huwa anasafiri.
Kwa hiyo unaona kuna kiasi fulani alikuwa haitendei haki klabu ya Simba, klabu ambayo yeye mwenyewe amejitanabaisha kwamba licha ya uwekezaji lakini ni klabu ambayo anaipenda. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira hayo akiyazungumza Mohamed Dewji, unaweza ukawa usiwe na shaka yoyote, hasa ukiangalia kwa mazingira ambayo klabu ya Simba na Mohamed Dewji kimahusiano toka ambako walikuwa pamoja, na sioni kama hili linaweza likaleta mshangao sana kwa baadhi ya wanamichezo ambao ni mashabiki wa Simba, labda wakajiona upweke. Kumbuka Mohamed Dewji amekuwa akisapoti Simba licha ya kutokuwa mwenyekiti ama licha ya kutokuwa mdhamini, ni shabiki ndakindaki.
Mwenyewe anasema ni shabiki kindakindaki
Kwa hiyo sioni kama hili ni jambo ambalo linaleta shaka ama linaweza likaleta mizozo, na nafikiri ni muda ambao wanasimba wanatakiwa kuwa huru zaidi kwa kile ambacho ile busara ambayo mwenyekiti ameingia nayo, na unaona kabisa amemtaja Try Again ambaye ndo anakwenda kuchukua viatu vyake, na anaona kabisa ni miguu sahihi kwa na viatu vitakwenda kumtosha kutokana na yale ambayo tunaona alishawahi kuyafanya wakati ule akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
kuchukua viatu vyake.
Na unaona kabisa aliifanya Simba ikakwenda kufanikiwa kupata hatua ya kwenda hatua hata ya robo finali kwa msimu wa kwanza ambayo ilifanya vizuri sana na licha ya kwamba ilifungwa goli nyingi 5-5 ambayo iliingia kwenye rekodi ya aina yake nayo, lakini ni Try Again ambayo alihakikisha Simba inafanya yale mazuri kwa wakati ule. Kwa hiyo naona kwa wakati huu bado Simba itabaki kuwa salama, na hizi changamoto ambazo zinatokea hasa ambazo zikihusishwa na mchezo wa jana, unaweza ukaona ni mambo ambayo yanaweza yakawa ni mpito na mwisho wa siku wakaa kwenye msimamo. Mwisho wa siku ni
Na swali langu lilikuwa linakuja hapo. Ngao ya hisani Simba amepoteza.
naam.
Mechi ya jana ya kwanza ya ligi amepoteza.
Naam, naam.
Ulikuwa ni wakati sahihi kwa Mo kuzungumza haya ambayo ameyazungumza, maana ni kama sasa alikuwa na hapa anachokifanya ametengeneza shida nyingine kubwa zaidi, kwa sababu watu walikuwa wakiiona Simba wanaona ni Mo ndio anafanya kila kitu kwenye Simba, na tumeona hivyo hata jezi zimejaa Mo Mo, watu wakawa wanazungumza kuwa kwa sababu Mo ndio mdhamini mkuu wa club, pengine ndio anajinufaisha kutokana na hivyo. Ni kauli ambazo zipo.
Naam, naam.
Sasa kutoka kwake kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati huu ambapo anazungumza ni wakati sahihi, wakati klabu ikiwa haijapata matokeo kwenye mechi mbili ambazo amecheza.
Yep. Si swala la kuweka mada sana kwamba yawezekana muda huu si sahihi kutokana na matokeo. Ukihusisha matokeo ya timu ni mambo mengine, lakini kwa haya ambayo yako ndani ukilinganisha na hicho anachokizungumza Mo, mimi naamini kwa kiasi kikubwa sana ni kwa maslahi ya klabu na kwa matokeo ambayo wameyapata Simba, of course ni vitu ambavyo vinaeleweka. Jana, siku kama jana, unaweza ukaona changamoto ambayo walikumbana nayo jana. Kwanza ilikuwa ni shida ya kiwanja, lakini pia mpango mkakati wa kwanza wa mwalimu, lakini pia baadhi ya wachezaji walimwangusha mwalimu. Yawezekana labda ni maelekezo ya mwalimu ndio ya walimu kutokana na nature ya kiwanja kwamba wakwepe eneo la katikati ya kiwanja waendelee kupita pembeni. Unaona mazingira ambayo alikuwa anacheza Lali Bwari ambayo ulitegemea aje aunganishe timu kwenda kwenye striking force, unaona ilikuwa pia ni changamoto. Lakini kadhalika pia si Hassan Dilunga ambaye pia ulitegemea labda anaweza akaja kuwa na muunganiko mzuri kutoka kwenye idara ya kiungo cha ukabaji kwenda kwenye idara ya ushambuliaji, bado unaona ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo mambo ambayo yanatokea kwenye michezo ambayo Simba amecheza, moja unaona ni changamoto ambayo Simba kwanza inajitafuta kutafuta shape mpya jinsi ya kucheza, kwamba wapate sasa muunganiko mwingine kulingana na wachezaji muhimu ambao walikuwa wakiunganisha timu wakati wa nyuma, lakini pia wa muundo hasa kimfumo kiuchezaji, Simba unaona pia haitokuwa katika aina ya mchezo ule ambao tumeiona Simba ndani ya misimu minne ambayo Simba ilikuwa inacheza mpira wa kupossess kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba najua kwa asili hawawezi kuacha, lakini kuna aina ya wachezaji ambao pia wanajifunza kuingia kwenye mfumo, lakini pia wachezaji wengi ni wageni, hawafahamiani. Kwa kuna changamoto kubwa sana, unaona Simba inapambana kuhakikisha kwamba inakaa kwenye nafasi, lakini kwa hili la Mohamed Dewji sofa linakwenda kuwa ni nzuri kwa afya ya Simba, lakini pia bado Mohamed Dewji amejitanabaisha kwamba ni mwekezaji, lakini wana Simba wakumbuke kwamba Mohamed Dewji ameanza kuiweka fedha yake ndani ya Simba na pasipokuwa ni mwenyekiti na pasipokuwa hata kuwa ni nafasi hiyo ya sasa ambayo amepewa ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya msingi kwa wana Simba kuingia kwenye mashaka kwa hili ambalo amelifanya Mohamed Dewji, na wala hili alilofanya leo halina mahusiano yoyote na matokeo. Ukiangalia tarehe 21 ni mbali sana toka wamefanya kikao chao cha kwanza cha kufanya makubaliano hayo. Kwa hiyo unaona kwamba ni Simba ambayo ilikuwa inajitengenezea mazingira ya kukua taratibu na hasa kubadilishana nyadhifa hizi za uongozi. Of course katika mazingira ya kawaida ndio yes, of course.
Amekaa miaka 4, inatosha kabisa.
Kwa inatosha kabisa kama kiongozi ambaye anajitambua, na hasa ukizingatia kwamba hicho ambacho amekisisitiza yeye kimekuwa kikimkanganya, hasa kikihusisha utendaji wa klabu na masuala yake mengine ya kikazi ya siku zote.
Na uzuri amesema kwamba ataendelea kushiriki kwenye kukuza vipaji na vijana.
Naam, vipaji akiwemo
Lakini Ticha Mose tu imekuwa ni kawaida mara zote, na hii utanisaidia kwa haraka haraka, muda umesogea sana.
Naam.
Imekuwa ni Simba ikiwa imara, Yanga inakuwa dhaifu hali.
Naam, naam.
Yanga ikiwa imara, Simba inakuwa dhaifu hali. Tulitegemea kuona Simba itakuwa imara na Yanga itakuwa imara, lakini wakati tukiwa tunaona Yanga inaanza kuimarika, wakiwa wanajaribu kubadilisha mambo mengi ikiwemo hata namna ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga, Simba huku tunamuona sasa Mo naye Ni kama anajiondoa hivi fulani.
Naam.
Tunaweza kusema kwamba ndio tunathibitisha ile kauli ya kwamba mmoja anapokuwa imara mwingine anakuwa dhaifu hali.
Sidhani kama tutakuwa tunatumia ama tunawatendea haki sana hasa wa klabu ya Simba, kwa sababu unaona bado ukiangalia aina hata ya timu ambao wanayo kwa ujumla wake, profiles za wachezaji ambao wanao mpaka sasa, unaona bado hatutokuwa tuko sahihi sana kuzungumza hivi, kwa sababu mwisho wa siku bado Simba itarudi kwenye nafasi na itakuwa ni timu bora kama ambavyo tumezoea kuiona.
Sawa. Basi sio sahihi kuzungumza hivyo na Mo hapa shamzoea Mo tayari. Tichamoze hapa amesisitiza hilo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, bado niko nawe katika dakika 60. Tichamoze tumemaliza naye hapa na umesikia kile ambacho amekizungumza. Twende katika mapumziko mafupi, kirejea hapa bado nina taarifa nyingi ambazo nimekuandalia leo katika dakika 60.